Karibu.
Asante. Za saizi?
Nzuri, kwema.
Safi. Samahani, nimemkuta Mariam?
Mariam.
Ndio.
Wewe nani yake?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yake Mariam.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mbona umeniuliza kwanza?
Usijali, nimekuuliza tu.
Naitwa Najat.
Unaonekana ni mwenyeji, ushai kufika hapa. Maana mpaka umefahamu kama kengele yetu ni mbovu.
Ya, nishai kufika lakini mara moja nilishia nje ya geti.
Mariam ametoka, ila kama hutojali unaweza ukapita ukamsubiri. Hatokawia kurudi.
Sawa.
Ya, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na pole sana kwa kunisubiri kwa muda mrefu.
Asante, lakini ilikuwa tu kidogo niondoke.
Ni kweli, ila nilipigiwa simu na shemeji yako. Nikaona bora niende. Alafu sikudhani kama utafika kwa wakati hapa nyumbani. Nisamehe sana.
Nimewahi ni kwa sababu ya zile meseji zako ulizokuwa ukinitumia. Basi nikawa na shauku ya kutaka kujua nini unachotaka kuja kuniambia.
Najat, ndio maana nikatanguliza msamaha. Ila ulipokuja hapa nyumbani mama ulimkuta?
Mama sikumkuta.
Kumkuta?
Ndio.
Je, kakaangu?
Kakako nilimkuta na ndio alionifungulia geti.
Sawa. Nimecheka, nimefurahi sana Najat kwa sababu hivi unamuonaje kakaangu?
Kivipi yani sijakuelewa?
Najat, mimi ningependa uwe wifi yangu.
Mariam, kwani wewe hujui kwamba shoga yangu mimi na mchumba?
Wewe Najat, hebu acha uongo wako. Changu chako, chako changu. Vitu vyangu vingi wewe unavijua Najat, na vya kwako vingi navijua. Sema tu labda hutaki kuolewa na kakaangu. Mimi nataka uwe wifi yangu, yani uolewe kabisa, uwe wa halali. Ni jambo la heri. Unaniambia una mchumba. Mchumba yupi Najat?
Kwa hilo swala lako na uniambia kwamba mimi niwe wifi yako, kwa sasa hivi kukujibu tu kwa haraka haraka siwezi. Inabidi unipatie muda. Then nitakujibu, lakini si haraka haraka hivyo unavyofikiria.
Nikupatie muda.
Of course.
Najat wewe. Au hujampenda kakaangu?
Si unajua kwamba mapenzi, shogangu, siwezi tu nikatokea from nowhere nikaanza kukubali ufanyaje, hapana. Nipatie muda nifikirie.
Sawa, ngoja tuone nitasema nini. Na mimi ndo nakupenda shoga yangu.
Wala hata usijali shogangu, mimi na wewe tena.
Sawa.
Toto la kimanga. Unajua nini? Hiki kipua chako tu kimekaa kama muhindi vile. Utasema sio mtu wa Sumbawanga bibi.
Kweli.
Sema na jambo kidogo. Nahitaji kutoka na wewe leo. Lakini nahitaji kutoka mbali kidogo na nyumbani. Mbali na maeneo haya. Maana kusimama kwenye miti kila siku hivi tutakuwa kama mijusi.
Mpenzi wangu, unajua tatizo unajua nini? Mimi nawe tuna malengo mengi sana.
Yeah.
Mimi kitu nachokiona kwamba ni tutakapokuwa tunatoka, mama umenipeleka huku, mama umenipeleka kule, kila sehemu tutakapokuwa tunaingia tutakuwa tunatumia pesa.
Yeah. Lakini pesa si imewekwa kwa ajili ya kutumiwa.
Mimi nishakwambia kwamba tukitoka, maana kila sehemu tutakapokuwa tunaenda tutakuwa tunatumia pesa. Kwa hiyo tutajikuta tunatumia pesa nyingi mpenzi wangu, na hali ya kuwa kwamba tuna malengo mengi. Si unaelewa?
Nyumbani kwangu bwana. Nyumbani kwangu bwana jau bwana. Ndio maana mimi nikakwambiaje tutoke mbali na nyumbani. Ina maana.
Si upokee hiyo simu.
Ah, hamna bwana, hawa ni kina Gamba. Si unajua tena mambo yetu ya vibarua. Wananitia kibarua na tayari tulishatupa hela.
Kwa ndo usipokee simu.
Ah, sasa nitapokeaje? Nikipokea tu hawa wananihitaji kwenye kibarua na mimi leo nahitaji kuenjoy na wewe mpenzi wangu.
Ah, mimi nataka tuende kwako, nishakwambia.
Ndio maana mimi nakusikiza sasa kwa simu kama hii, ndio maana nakwambia tutafute sehemu nzuri yenye utulivu tuende tukapumzike. Na tukisema twende tu nyumbani, Gamba atakuja. Si unajua Gamba mambo yake. Na mimi nataka tutoke mbali na nyumbani ili nimkwepe yeye na nikwepe hiki kibarua.
Haya.
Umenikubalia?
Kishingo upande.
Nataka ukanipe vitu vya Simba Wanga leo mimi. Hivi Simba Wanga wana sifa ya mapenzi ama sifa ya uchawi?
Ya uchawi.
Mbembe rafiki yangu, utanisamehe kama nitakupotezea muda kwa sababu inawezekana hii haikuwa ratiba yako saizi, ila kuna machache tunahitaji tuzungumze.
Jambo gani hilo?
Kiukweli mimi sina raha kabisa, sina furaha. Nijitahidi tu kukaa na siri yangu, lakini naona kadri siku zinavyokwenda, muda unavyokwenda, nazidi kuumia mimi.
Siri gani hiyo ndugu yangu?
Nafikiri unamfahamu Mariam. Na utakuwa na kumbukumbu nzuri, nilishawahi kukugusia kuwa na mahusiano au nampenda Mariam.
Ina maana ulikuwa serious kiasi hicho?
Wakati ule naweza nikasema kuna baadhi ya vitu nilikuwa kama vile naogopa kushirikisha kweli. Niliposema na mahusiano, sio kama yeye alikuwa ameshanikubalia au nimeshamtamkia, ila kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, nikahesabia itakuwa kitu rahisi tu mimi kumpata Mariam. Na sikufichi rafiki yangu, siku zote ambazo hata wewe ulikuwa ukiniambia una shida ya hela nikukopeshe na kwambia sina,
Ya.
kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukinunua na nilifanikiwa kukinunua. Nilinunua pete. Nilinunua pete ya gharama kwa ajili ya kumvisha Mariam. Lakini siku ambayo nataka kumvisha pete ndio siku ambayo naye ananitambulisha mpenzi wake.
Unajua Waswahili walisema haraka haraka haina baraka. Hapo hapo akaja akasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ulikuwa unawasikiliza kwamba uwe na subra. Uwe na subra wakati sasa ukifika uweze kumueleza aliyoko moyoni. Hapo hapo kawa umeshachelewa. Umeshawaiwa na mtu mwingine. Lakini nikushauri kitu kimoja. Wakati mwingine unapaswa kufuata maamuzi ya moyo wako na sio kuwasikiliza wahenga kila wakati. Umejidhulumu tayari ndugu yangu.
Ukweli ni kwamba Mbembe, mimi napenda sana furaha ya Mariam. Yaani nathamini sana furaha ya Mariam kuliko hata tamaa zangu za kimwili, kuliko hata tamaa zangu za moyo, kuliko hata kile ambacho nakihitaji mimi. Nilichoamua sasa hivi ni mwache tu Mariam abaki na furaha zake.
Kuna waigizaji wa bongo movie au comedy comedy wanasemaga pagumu hapo. Yaani wewe ndugu yangu sasa hivi uko pagumu. Wewe upo kwenye hali ngumu sasa hivi.
Basi tuyache tu.
Kusema la kweli rafiki yangu, sijui hata nikusaidie vipi. Kwa sababu ningekuwa na uwezo wa kufanya chochote kumbadilisha Mariam afate maamuzi au hisia zako, ningefanya hivyo. Kwa sababu furaha yako wewe ni furaha yangu. Mambo mengi tumekuwa tukifanya pamoja na kushirikiana na kusaidiana pia. Lakini kila nikitafakari pa kuanzia ili niweze kukupa msaada, sipati jibu ndugu yangu.
Mimi nafikiri kwa sasa hivi naomba tumia muda wako kwa karibu na mimi, alafu acha nianze kuwa busy na kuangalia mpira tu.
Unafikiri utaweza?
Nitajaribu.
Twende.
Huoni bango pale? Huko sio mgahawa, useme labda ametoka kula mandazi au kula chakula.
Lakini kwenye bango pale kuna chakula na vinywaji vile pale.
Ndugu yangu, ile ni zuga tu. Angalia kitanda pale juu. Oya.
Acha nikamwambie Mariamu.
Acha ujinga wewe. Acha ujinga kabisa, tumia akili. Hivi unafikiri Mariam atakuamini kwa kipi utakachomwambia juu ya huyu mwanaume? Vitu vingine unatakiwa utumie kaba, ndio maana tumeomba na kaba. Stahimili jambo.
Sasa nitakaba vipi ikiwa unanizuia hata kwenda kule utaki?
Usijifanye ujielewi ndugu yangu. Unachotakiwa kutambua ni kwamba Mariam anampenda sana huyu mwanaume na huwezi kumzuia kwa namna yoyote ile, hata ukimpelekea maneno gani. Alafu wanawake wako wengi ndugu yangu. Achana naye, achana kumfuatilia Mariam, acha kuendekeza mapenzi. Najua unampenda sana, lakini tambua kwamba wakati mwingine kumruhusu unayempenda aende kwa anayempenda zaidi pia ni upendo tu.
Basi naomba kitu kimoja. Twende tukampige picha tu yani.
Ukampige picha nani? Kuna mtu namuona hapo. So ameshaondoka.
Unajua Mbembe, haya ndo madhara ya kumpenda mtu ambaye anampenda mwingine. Na hata wewe mwingine naye anaye mwingine anayempenda.
Ndugu yangu, tuondoke tu.
Please, tafadhali baby, nisikilize, nisikilize. Please listen, usiondoke mama.
Wewe mwanaume muongo, yaani mwanaume muongo sana, utapendaje wanawake wawili kwa wakati mmoja?
Hapana.
Na nakwambia hivi, ninavyoondoka hapa sitokuja kurudi tena.
Why Najrat? Kwa nini hivi?
Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka mambo yako, nimechoka sinema zako. Wewe utapendaje wanawake wawili kwa wakati mmoja? Wewe ni kwamba unaniongopea?
Wewe una nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Hakuna mwanamke yoyote katika ulimwengu huu anayeweza kuziba nafasi yako. Pengo lako unaweza kuliziba wewe tu Najrat peke yako. Sitoweza peke yangu bila wewe. Nakupenda
Wewe ni muongo. Nimechoka na habari zako, nimechoka na mapenzi ya pesa. Sasa niambie, unanipenda mimi unampenda Mariam?
Najrat, mpenzi wangu. Nafikiri unajua fika kwamba bila wewe mimi sio chochote. Na unajua kabisa kwamba kwa Mariam mimi nafuata pesa tu na hakuna mapenzi ya ukweli. Tafadhali nipende Najrat.
Sikia nikwambie, mimi hizo pesa zake nimechoka, sitaki tena mapenzi ya pesa.
Sawa. Mimi nakupenda wewe Najrat. Nakupenda. Nakuomba habibi wangu, unikabidhi mkono, unipe jukumu langu, tuwaonyeshe mifano. Nimezama jamani kwenye penzi kama mimi najiona napotea. Penzi zito jamani kama maji mkondoni halisiji kuogelea. Kama nimetenda kosa kukwambia nakupenda, nisamehe nimekosa. I love you. Nakupenda. Twende ndani mpenzi wangu, tutaongea na tutayamaliza. Wewe ndo kila kitu kwangu. Sawa baby? Nakupenda sana.
Bwana Mbembe, ukweli ni kwamba nilishawahi kusikia na hata kushuhudia mimi mwenyewe watu wengi wakisema hakuna kazi ngumu kama kuishi na mtu ambaye unamchukia. Tena mbaya zaidi, mtu ambaye unamchukia ukiwa unaishi naye nyumba moja, unamuona akiingia, unamuona akitoka, lakini vile vile akawa na uhuru mpaka wa kuingia ndani kwako. Ila nilichojifunza mimi ni rahisi sana kuishi na mtu unayemchukia, kwa sababu una nafasi kubwa sana ya kumaliza chuki. Waneni husema chuki ni uchafu wa moyo, na chuki humchoma yule tu anayehifadhi. Hivyo kama utaamua kulitambua hilo na ukalifanyia kazi, basi ni rahisi sana kuiondoa chuki moyoni na ukaishi vizuri. Lakini cha msingi zaidi nilichojifunza sasa hivi ni kazi ngumu sana kuishi na mtu ambaye unampenda.
Na haswa akiwa hatambui kama unampenda, ajui wala hathamini mapenzi yako kwake. Naumia sana.
Safi sana kwa kulitambua hilo. Bwana Abduli, unajua mimi naweza nikakuita wewe ni mpumbavu, mjinga, usiyekuwa na akili. Kwa sababu ni mtu ambaye una matatizo, una ugonjwa ambao unajua dawa yake, nikitumia dawa hii nitakuwa sawa au nitapona matatizo yangu, halafu hutumii. Unajua kabisa njia sahihi ya wewe kuwa sawa ni kumwambia binti ukweli akuelewe, lakini haumwambii. Unamwogopa nini? Mwanamke uko naye nyumba moja, unaishi naye wakati wote, mnaonana muda wote uko naye, unakuwa na hofu ya nini? Unajua Abduli, wakati mwingine huwa tunahofia kufanya baadhi ya vitu kwa kuogopa kuwa haviwezi kufanikiwa. Kumbe vitu vyote vinawezekana kwa kujaribu. Halafu njia rahisi ya kuondoa uoga ni kufanya vitu unavyoogopa kuvifanya. Usimuogope yule binti. Mficha maradhi kifo umuumbua. Wewe unamficha sasa hivi, lakini unaumia moyoni mwako, unasononeka. Kitu kidogo tu cha kumwambia ukweli afahamu. Unajua, ukiangalia kwa upande mwingine, yule mwanamke yeye kwake yuko sahihi kabisa, kwa sababu anafanya vitu akizania kwamba ndugu yake utakuwa na furaha pia kwa kupata shemeji. Amekuja akakuonyesha picha ya mwanaume, yeye ana furaha na naamini hata ndugu yake utakuwa na furaha. Lakini kwa upande mwingine kumbe amekuumiza, unasononeka, unaumia, unateseka kwa sababu ya ujinga wako kutokumwambia ukweli.
Mbembe, unahisi ni rahisi sana kumweleza Mariam kama nampenda?
Tena ni rahisi kwa sababu uko naye muda wote.
Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Katika maisha yangu napenda sana kumuona Mariam akiwa na furaha. Napenda sana sana kumuona Mariam akiwa anaishi kwa amani. Na bila shaka yule ni furaha yake, ndio chaguo lake. Sitaki kumkwaza.
Furaha yake. Acha kuigiza ujinga. Acha kujifanya uelewe kinachoendelea. Furaha gani wewe? Kipi usichokijua kuhusu yule mwanaume? Kipi usichokielewa anachokifanya yule mwanaume? Unajua, labda nikueleze kitu kimoja. Unajua hawa madada zetu hawa, kuna wakati mwingine wanafanya vitu kwa kufuata mkumbo. Marafiki zake wana tabia ya kutambiana. Inaweza ikawa huyu mwanamke ametafuta mwanaume kwa ajili ya kuwaringisha marafiki zake, pia kuwaonyesha kuwa na yeye yupo kwenye gurudumu la kuwa na yeye na mwanaume. Wana tabia za kuringishana na kutambiana. Siamini kama ana furaha kwa yule mwanaume. Fanya nilichokuambia.
Sasa naomba nishauri. Kipi cha msingi cha kumwambia? Nimwambie ukweli kuwa nilishawahi kumuona yule mpenzi wake akiwa anaingia gesti na rafiki yake, au nimweleze tu kuwa mimi nampenda?
Cha kumwambia ukweli Mariam, mwambie ukweli kuwa unampenda, kwa sababu ukimwambia kuwa tumeshawahi kumkuta bwana yake na mtu mwingine hawezi kukuamini. Anaweza akahisi ni unamtengenezea skendo au ushahidi wa kumtenganisha na mtu wake ili uwe na yeye.
Okay. Let me try. Nitajaribu.
Mimi na haraka zangu na kusikiliza wewe uongee.
Kibamba, kilio changu mimi ni kile kile. Tumeongea mambo mengi sana, hakuna hata moja ulilonifanikisha. Na kila nikikupa pesa sijui hata naifanyia nini hiyo pesa kweli. Kibamba, unanipenda kweli mimi?
Kwa hiyo kila siku wewe maneno yako unayoongea ni hayo hayo, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mimi nina appointment na Gamba, tuna kazi tunataka tukafanya. Nataka nikabadilishe viatu niondoke. Kama hauna mada nyingine ya kuongea niambie niondoke.
Kibamba, leo hiyo kuniambia mimi hivyo? Ha? Kibamba, mimi nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni.
Hivi unajua kuwa wewe unapenda kuongea sana eh? Sasa baki na mdomo wako, afu tuone utakusaidia nini.
Kibamba, nahitaji unipe jibu moja tu. Unanipenda unipendi?
Wewe unapata wapi mamlaka ya kunisukuma mimi? Eh? Unapata wapi mamlaka ya kunisukuma mimi? Nitakupiga.
Asante sana kwa kuangalia filamu hii mwanzo mpaka mwisho.
Lakini pia nikusii sana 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 usiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu pendwa ya Filamu Kwanza, kwa maana vitu vizuri vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.